Venez, venez, venez doucement. Oh, yeah.
Lazima tukubaliane kwamba hii wiki ni ya Simba Day kwa sababu ni moja kati ya kitu ambacho kinasubiriwa kwa hamu sana na ni moja kati ya kitu ambacho pia tunaweza tukasema ni tamasha kubwa kwa Afrika na Mashariki, au sio? Hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, lakini kama bado hujafanya hivyo basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, turn on notification. Lengo ni kupata taarifa zetu zote bwana. Kama ilivyokuwa kawaida yetu kukusogezea habari za michezo, tumekuwa tukikuletea habari mbalimbali kuhusiana na kile ambacho kinaendelea Msimbazi na tukio ambalo limetrend sana wiki hii hapa ama wiki iliyoisha, nikizungumzia kuanzia Ijumaa hadi hivi leo tunavyozungumza, ni kwamba Simba wameweza kuzindua jezi zao na update kama hizo tuliweza kukusogezea. Sasa bado mambo yanaendelea kwa sababu tunafahamu tarehe 19 kwa Mkapa kuna moja kati ya tukio kubwa sana, wenyewe wanakuambia la kihistoria litaenda kutokea pale, ni ile Simba Day. Sasa kupitia Instagram account ya Simba Sport Club Tanzania wameweza kuachia video ambayo umeiona ikidisplay hapo juu na akaandika ujumbe huu, anasema furaha ya kufika kwa jezi mpya, hashtag Simba Day 2021, hashtag one team one dream, hashtag nguvu moja. Ni maneno ambayo waliweza kuyaachia. Comment hapo ni nyingi sana sana sana. Mashabiki wanasema jamani Simba raha, uongo au kweli, mambo kama hayo. Lakini pia wengine asante sana Simba. Wengi wamecomment sana, sema tunaikubali Simba, hii ni timu yetu hatari na nusu. Huyu anasema nakubali, anajiita Juma. Lakini pia huyu anasema Simba tuna sifa na tunawakera watu. Ehe, sawa. Wengine anasema yani msukule ukiona hivi anatamani afe, sema basi tu tayari hajafika. Jamani, kwa hatari sana bwana. Comment ni nyingi na hapo siwezi nikasoma zaidi, lakini wameweza pia kuachia moja kati ya kitu ambacho kinaenda kuendelea sasa hivi. Tunafahamu walikuwa Morocco kule kwa ajili ya pre-seasons, na kitu ambacho sasa hivi kinaelekea, wameweza kuposti picha ambayo ni hiyo hapo ikimwonyesha Pape Ousmane Sakho, Gadiel Michael, Bernard Morrison, lakini pia yupo Kanut, Wawa, Hassan Dilunga, Chris Mugalu. Bwana, ni wachezaji wengi ambao sana sana wamesajiliwa msimu huu. Sasa wakaandika ujumbe huu, pre-season inaendelea, itafanyika wapi, kuanzia lini? Majibu yapo kwenye Simba app. Pakua sasa kupitia App Store au Play Store, link ipo hapo juu kwenye bio, alafu hashtag nguvu moja. Komenti zimekuwa ni nyingi na hapa mambo yako vizuri sana. Of course pia wakaamua kutukumbusha kwamba tiketi zile za Platinum zinapatikana kwa shilingi 200,000, lakini huduma ambazo zitatolewa ni jezi mbili mpya, kofia, usafiri wa kwenda na kurudi wenye escort ya polisi, huduma ya chakula na vinywaji wakiwa uwanjani, VIP access, lakini pia kununua tiketi tupigie kupitia 0742771311. Hao ndio Simba ambao wameweza kuachia ujumbe huo kupitia Instagram account yao, anakuambia Simba Day 2021 inakaribia. Mambo kama hivyo. Basi najua kama media lazima tukusogezea habari ambayo inapaswa kukufikia wewe hapo ulipo. Kwa hiyo kikubwa endelea kukaa na sisi Instagram, Facebook na YouTube. Kumbuka ni jina moja tu ambalo ni Talent Online TV kwa habari za michezo na burudani masaa 24 ni siku 7 za wiki. Hakikisha unatufuatilia hapo Talent Online TV. Nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine, pia niseme tu kwa heri.